Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko amepokea kwa majonzi na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Kardinali Karl-Josef Rauber kilichotokea tarehe 26 Machi 2023 akiwa na umri wa miaka zaidi ya 88 huko nchini Ujerumani. Katika salamu za rambirambi alizomtumia Askofu Peter Kohlgraf wa Jimbo Katoliki la Mainz, anasema mtumishi mwaminifu wa Mungu Kardinali Joseph Rauber ameitupa mkono dunia na sasa amekwenda kwenye maisha ya uzima wa milele. Zawadi ya maisha, wito na utume wake ameutumia kwa ajili ya huduma kwa halifa wa Mtakatifu Petro. Maaskofu kila mmoja peke yake ni chanzo na msingi unaoonekana wa umoja katika makanisa faridi yaliyowekwa kwa mfano wa kanisa lote zima, na katika hayo na kutokana na hayo lipo kanisa Katoliki lililo moja na pekee. Kwa sababu hiyo, kila askofu huwakilisha kanisa mwenyewe na maaskofu wote pamoja na Baba Mtakatifu huwakilisha kanisa lote katika kifungo cha amani, upendo na umoja. Kardinali Karl-Josef katika maisha na utume wake alijisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kujenga na kudumisha umoja wa watu wa Mungu tangu alipopewa daraja takatifu ya upadre tarehe 28 Februari mwaka 1959. Tarehe 18 Desemba mwaka 1982 Mtakatifu Yohane Paulo akamteua kuwa ni askofu mkuu na hatimaye kumweka wakfu tarehe 6 Januari mwaka 1983 na kutumwa kuwa balozi wa Vatican nchini Uganda hadi alipong'atuka kutoka madarakani tarehe 18 Juni mwaka 2009. Amefariki dunia akiwa amelitumikia kanisa kama padri kwa muda wa miaka 64, kama askofu ambaye alipewa dhamana ya kufundisha, kuongoza na kuwatakatifuza watu wa Mungu kwa muda wa miaka 40 na kama kardinali mshauri wa Baba Mtakatifu kwa muda wa miaka 8. Kauli yake ya kiaskofu ilikuwa ni kwamba upendo wa Kristo unatuwajibisha. Baba Mtakatifu Francisko anasema kwa hakika Kardinali Karl-Josef alikuwa ni mchungaji mwaminifu wa kanisa aliyewashirikisha jirani zake upendo wa Kristo Yesu katika maisha na utume wake. Mwishoni mwa maisha yake hapa duniani, sasa aendelee kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu kutokana na upendo wake wenye huruma. Mwishoni mwa salamu zake za rambirambi, Baba Mtakatifu Francisko amewapatia baraka zake za kitume wale wote ambao wameguswa na kutikiswa kwa msiba huu mzito na wale wanaoshiriki katika ibada ya misa takatifu kwa ajili ya mazishi ya Kardinali Karl-Josef Rauber aliyezaliwa tarehe 11 Aprili mwaka 1934 na kunako tarehe 14 Februari mwaka 2015 Baba Mtakatifu Francisko akamteua na kumsimika kuwa ni kardinali. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea salamu za rambirambi za Baba Mtakatifu Francisko kufuatia kifo cha Kardinali Karl-Josef Rauber, ni mtoto wa mkulima marehemu mtarajiwa Padri Richard Mjigwa.